Kwenye kaburi. Ulipoingia Yesu ukawauliza, mumeweka wapi huyu mtu rafiki yangu we? Wakakwambia Yesu ameshaanza kunuka. Ukamwambia Lazaro, toka kwa wafu. Lazaro, toka kwa wafu.
Matendo yako yanashangaza, matendo yako yanashangaza,
Yanashangaza Baba. Kisima cha Bethesda ukatenda makuu. Ulipopata mwanaume mmekaa pale miaka 38 yoyo Yesu, ukamuuliza nikufanyie nini? Akakwambia maneno mengi. Ukamwambia chukua godoro.
matendo yako yanashangaza, matendo yako yanashangaza.
Hata leo Baba, shangwe na vigelegele gele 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 kwa Yesu. Inua sauti yako, patia Yesu vigelegele. Hey! Yesu anatenda, watu wanabaki wakiulizana, ni huyu ama sio huyu, ni yule ama sio yule nilijua. Mungu, hakuna mwingine chini ya jua kama wewe. Kila wakati unatenda tunabaki tunacheka pole pole. Hey! Hey! Oh Yesu. Baba, umenifurahisha. Baba, umenifurahisha. Hey, Baba, umenifurahisha. Sema Baba, umenifurahisha. Oh, Baba, umenifurahisha. Yahweh, umenifurahisha sana. Baba, umenifurahisha. Baba, umenifurahisha. Umefanya na tabasamu, umenifurahisha. Umeaibisha maadui zangu zote Baba. Baba, umenifurahisha. Hey, Baba,
Umenifurahisha Baba, umenifurahisha,
hey, sema tena Baba, hey, umenifurahisha.
umenifurahisha Baba, umenifurahisha,
Baba, Baba, hey,
umenifurahisha Baba, umenifurahisha.
kiongozi. Hallelujah. Hey, hey. Mungu, tunataka tufanane na wewe siku zote za maisha yetu. Hey, Bwana wangu nitakuimbia. Hey, Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Hey, Bwana wangu nitakuimbia. Hey, hey.
Bwana wangu nitakuimbia,
Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
E Bwana,
Hey, Bwana wangu nitakuimbia wimbo mama.
E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
Aha. Nitakuimbia Bwana. Oh.
E Bwana,
Hallelujah. Yesu, tunakuita Baba. Tunakuita Baba. Tunakuita, tunakuita Baba, tunakuita.
Baba, Baba,
Mutuliza mawimbi, tunakuita.
Baba,
Tunakuita Baba.
nakuita Baba,
Mwenye uwezo ni Hey, mwambie Farao.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ase, mwambie Farao.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Hey, mama, mwambie Farao.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Ah, mwambie tena na tena, wewe umeokoka, hutarudi tena Misri.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Hey, mwambie shetani.
Nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Hey.
Nimetembea sijapata kama wewe.
Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi bila kutumia nguzo.
Nimetembea sijapata kama wewe.
Uliyetoa Wanaisraeli kutoka mikatale ya Farao.
Nimetembea sijapata kama wewe.
Wewe ni Mungu uliyepasua bahari ya Shamu na njia kufanyika.
Nimetembea sijapata kama wewe.
Uliyeshusha moto toka mbinguni na kuchoma dhabihu ya Eliya.
Nimetembea sijapata kama wewe. Nimetembea sijapata kama wewe.
Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi bila kutumia nguzo.
Nimetembea sijapata kama wewe.
Uliyetoa Wanaisraeli kutoka mikatale ya Farao.
Nimetembea sijapata kama wewe.
Wewe ni Mungu uliyepasua bahari ya Shamu na njia kufanyika.
Nimetembea sijapata kama wewe. Yawe, Yawe, hakuna mwingine kama wewe. Yawe, Yawe, hakuna mwingine kama wewe. Oh Yawe, Yawe, hakuna nafanana na wewe. Yawe, Yawe, hakuna mwingine kama wewe. Oh Yawe, Yawe, hakuna mwingine kama wewe. Yawe, Yawe, hakuna mwingine kama wewe. Uliye na uwezo na nguvu, hakuna mwingine kama wewe. Yawe, Yawe, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo umetupatia tuweze kupeana neno. Kwa hivyo dakika hii ya sasa, kabla niwaletee neno ya siku ya leo, nataka niseme ya kwamba Agosti tarehe 20 tutakuwa na siku ya vijana wetu kanisani hapa kutuhubiria na kufanya kazi ya Mungu, isipokuwa tu kuombea wagonjwa, na Mungu najua kwamba atatutembelea kwa njia ya kipekee. Kwa hivyo wana youth wote, watoto wote tunawaalika kwa ibada hiyo. Itakuwa ni ibada maalum na tutakuwa tunatuza wale wametia fora katika nyanja mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Moja kwa moja nataka tuingie katika neno la Bwana. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba malaika ametumwa akufungulie njia.
Amen.
Amen.
Malaika ametumwa akufungulie njia. Na
Amen.
Amen.
ninaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Kutoka hapo 23 kuanzia 20 mpaka 23, na wakati mwingine naweza fika 25, na Mungu ataonekana. Na niweze kusoma kwa upesi katika jina la Yesu Kristo, na Mungu ataonekana zaidi. Maandiko inasema ya kwamba, see, I'm sending an angel ahead of you to guide you along the way and to bring you to the place I have prepared. Pay attention to him and listen to what he says. Do not rebel against him. He will not forgive your rebellion, since my name is in him. If you listen carefully to what he says and do what I say, I will be an enemy to your enemies and will oppose those who oppose you. My angel will go ahead of you and bring you into a land of the Amorites, Hittites, Perizzites, Canaanites, Hivites, and the Jebusites, and I will wipe them out. Say amen.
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 So Mungu anaenda kutuma malaika mbele yako. Sema amen.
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 Malaika hatumwi bure. Mungu alikuwa anataka atume malaika Mbele ya wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Kama bado wanaongozwa na Musa, awatengenezee njia, awatengenezee barabara, awafikishe kule anataka wafike.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
So ujue ya kwamba Waisraeli walitoka kwa nchi ya Misri na wamepitia changamoto nyingi. Tukifika Exodus chapter number 23, haleluya, wamekuwa na safari mrefu.
Amen.
Ilifika wakati jeshi ya kutoka Misri iliwasukuma ikawafuata na ikawapata pale Pihahiroth. Haleluya.
Amen.
Jeshi lilo lilikuwa linataka kuwarejesha umatekani, na Mungu akawasaidia, wakaweza kuvuka bahari ya Shamu, wakavuka ng'ambo hiyo ingine, na jeshi hilo likamalizwa kwa maji.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Baada ya jeshi kumalizwa kwa maji, wakakosa maji.
Yes.
Na walipokosa maji, Mungu akawapatia maji. Walifika jangwa la Shuri, hakuna maji, wakapatiwa maji. Na wakati pia walifika Refidim, wakapata pia hakuna maji, wakapatiwa maji. So Mungu alikuwa anawashughulikia.
Yes.
Musa alikuwa anawaongoza.
Yes.
Hivyo ndio maisha yako mpendwa unayenisikiza. Imekuwa kwa kipindi umekuwa Mungu anakutendea hili, anakutendea lile. Wakati mwingine unaona kana kwamba umekwama. Sasa level imefika.
Yes.
Unapo sasa kuingia kule alipeana ahadi kwamba anakupeleka, anatuma sasa malaika.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Musa ndio yuko anaongoza kikosi, lakini malaika anatumwa aondoe vikwazo vyote.
Yes. Amen. Amen.
Wakati walikuwa wanaongozwa wako wanajua kuna vikwazo. Wakaona bahari ya Shamu ikakuwa ni kikwazo, lakini Mungu akawasaidia.
Yes. Yes.
Bahari ya Shamu wakavuka, wakaingia jangwa la Shuri.
Yes.
Pia hiyo Mungu akawasaidia, wakapata maji, wakapata kufika Refidim, pia wakakosa maji, Mungu akawasaidia.
Amen.
So all along Mungu alikuwa anawasaidia. Mungu akaona sasa ndio hawa wafike penye ninataka wafike.
Yes.
Wanaweza zuiliwa na wale watu ambao ninatoa kule niwaweke hapo.
Yes. Yes.
Akajua ya kwamba sasa kenye nitakacholifanya ni kutuma malaika atangulie, awatengenezee barabara ili wafike kule ninataka wawe wafike.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Maana Mungu aliwatoa kwa unyanyapaa wa Farao awapeleke kwa nchi ya Kanani, nchi iliyojaa asali na maziwa.
Yes. You are.
Huko ndio Mungu anakupeleka, anakupeleka kwa baraka ambazo yeye amekuandalia.
Amen. Yes. Yes.
Na ninasema leo hii ndio upokee zile baraka.
Yes. Yes.
Inafika level, maana ndio upokee. Umepitia changamoto nyingi, majira mengine unakosa kazi, majira mengine magonjwa yanakutishia maisha, majira mengine watu wanakukataa, majira mengine watu wanakunena, unanenwa mambo machafu.
Yes.
Lakini nashukuru Mungu, maana hawaongeagi mbele yako, wanaongeanga nyuma. Wewe songa mbele, wewe songa mbele.
Amen.
Na Bwana anasema leo, tazama, nimetuma malaika mbele yako.
Amen. Yes. Ndio. Ndio.
Malaika hajatumwa bure, amewakilisha Jehova.
Yes. Yes.
Maandiko inasema bayana kwamba Mungu akasema, huyo malaika jina yangu iko kwa huyo malaika.
Ndio. Ndio.
So huyo malaika ni kusema ni Mungu mwenyewe, yani amewakilisha Mungu.
Yes. Ndio.
Sasa kama Mungu ametangulia mbele, anataka kukufungulia njia, wacha nikuambie, hata kama adui atasimama, hata kama adui atainuka, unakuhakikishia kwamba mipango ya adui, mipango ya adui inasambaratishwa, na wewe unafika kule Bwana amepanga ufike.
Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Amen.
Mungu kwa kusudi lake akitoa Musa Midiani, alipanga anataka kwamba Waisraeli watolewe kwa utumwa, Waisraeli watolewe kwa unyanyapaa ambao wamekuwa nayo zaidi ya miaka 400, awapeleke kwa nchi ambao watakuwa huru, nchi ambao watatumikia Mungu sasa ambaye anawasaidia, awaondoe katika kilio.
Amen.
Mateso mengi waliokuwa wanapata Misri, awapeleke mahali hawatalia, watashangilia wakisema na tumemuona Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hilo ndilo lilikuwa kusudi lake. Na sasa Bwana ametembea na Waisraeli, wamepata changamoto nyingi. Kuna majira mengine appetite yao ilipotea. Wakaambia Musa, laiti tungekuwa Misri, kule kulikuwa na coriander, kule kulikuwa na garlic, kule kulikuwa na watermelon.
Yes. Yes.
Sasa tumekuwa na chakula kimoja kinachoitwa mana, lakini hawakuwa wanajua kwamba lile chakula ambao wanapatiwa ni cha thamana zaidi, maana Bwana anakupitia hiyo chakula anawanyenyekesha.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Wakifika kule wanatambua Jehova.
Ndio. Amen.
Kuna level inafika, Mungu hunyenyekesha watu.
Yes. Yes.
Wewe kunyenyekeshwa sio kusema Mungu atakuja. Hata Ibrahimu aliahidiwa kupatiwa mtoto akiwa na miaka 75, na baada ya kipindi cha miaka zaidi ya 20 yalikuja kupata mtoto.
Yes. Ndio.
Haleluya. You are not an exemptional.
Amen.
Ile hali unapitia, wacha kuona inakumaliza.
Yes. Amen.
Leo hii Bwana anatangulia, anatuma malaika mbele yako, anatuma malaika mbele yako akufungulie njia, aondoe vikwazo vyote, aondoe kazi yote ya giza, ili wewe ufike kule anataka ufike.
Yes. Yes. Amen. Ndio. Yes. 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 Amen.
Kusudi na Mungu ni uingie Kanaani, unyakue nchi isiyo yenu, nchi ya wenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Wenye hiyo nchi wavurugwe. Hao ni Waperezi, hao ni Wakanani, hao ni Wajebusi, hao ni Wahiti, hao ni Wafilisti.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ni taifa kama 10 yanaondolewa kwa sababu yako.
Ndio.
Ni kusema Mungu anakupenda.
Amen.
Wacha kujidharau, wacha kujiona bure.
Ndio. Yes.
Hiyo hali unapitia sasa, ujue ya kwamba leo Mungu anatuma malaika, na amesema bayana kwamba huyo malaika jina yake iko ndani ya huyo malaika.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
So huyo malaika kwanza, in the first place, amembeba Mungu muumba mbingu na dunia.
Amen. Amen.
Amebeba Mungu mwenye alikupatia uhai.
Amen.
Amebeba Mungu mwenye anafanya unaishi.
Amen.
Amebeba Mungu mwenye anafanya unanisikia na unaniona.
Yes. Yes.
Amebeba huyo Mungu na hajambeba bure.
Amen. Ndio.
Maandiko inasema Mungu alisema ya kwamba musikieni huyo malaika, ataenda mbele yenu atengeneze barabara.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ni vizuri kweli kwa sababu yako huyo malaika anaenda mbele.
Yes. Ndio.
Vikwazo vyote ambazo zimekuwa zinawekwa mbele yako ili zikuweke chini, malaika anaziondoa.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ako na uwezo huo, na unajua ya kwamba reinforcement yake ni Mungu mwenyewe.
Ndio. Yes. Yes.
Maana Mungu amesema ya kwamba jina langu liko juu yake, ndani yake.
Amen. Ndani ya.
Sema amen.
Amen.
Kama jina la Mungu liko ndani yake, na huyo Mungu hajawahi shindwa.
Yes.
Kusema huyo malaika hatashindwa, hatashindwa kung'oa adui, hatashindwa kukupigania, hatashindwa kutengeneza barabara, ataiweka tambarare.
Amen. Yes. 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 Amen.
Ukuje kama umepita ile hali ulikuwa unapitia, mpaka watu wamekupatia branding sio yako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ibadilike, watu wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza badilisha maisha ya mtu aliye chini, aliyedharauliwa, aliyeonekana bure, awekwe somewhere, awekwe somewhere, awekwe somewhere.
Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
God is taking you somewhere. Mungu anakuweka mahali.
Amen. Yes.
Ulikuwa mtu wa mahangaiko, mtu wa kilio kingi, mtu wa masumbuko.
Yes. Ndio.
Hakuna chema kinapatikana ndani ya maisha yako.
Amen.
Watu walikutenga.
Yes.
Say amen.
Amen.
Majira inafika, usiwaangalie wale, angalia Jehova aliye na wewe.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Yeye anatumana sasa, atakaye kupigania vita, kikosi cha mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanaongozwa na malaika, na Bwana ako ndani ya huyo malaika ili akupiganie, ili akushindanie, atengeneze barabara.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Wewe ukuje kama umepita, ukuje kama umepita.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Anatengeneza super highway.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukuje kama umepitanga.
Upite hata wale waliokutangulia.
Amen.
Say amen.
Amen.
Anza kuweka indicator.
Yes.
Barabara imetengenezwa.
Yes.
Ongeza mwendo.
Yes.
Ongeza kasi.
Yes.
Unaelekea kwa baraka zako wewe.
Yes. Amen.
Wacha kusikia venye mwili inakuambia. Wengine naongea na wao zaidi wagonjwa.
Yes.
Wengine naongea na wao wamefukuzwa ndani ya nyumba zao.
Yes. Yes.
Wengine ndoa zimevunjika.
Yes.
Wengine laana zimekuwa juu yao.
Yes.
Mpaka wanajiuliza, ni mpaka lini Baba nitapitia haya? Inafika mwisho leo.
No.
Maana malaika anatangulia mbele.
Amen. Amen.
Zile zinakuwekenga vikwazo zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa.
Yes. Zinaondolewa. Zinaondolewa. Yes.
Nasema zinaondolewa.
Yes.
Na wewe unawapatia uwezo wa kukanyaga na kuendelea mpaka uende ufike kule amepanga akufikishe.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Kusudi la Mungu ni wewe uendelee. Kusudi la Mungu ni wewe ufike mbali.
Amen.
Kusudi la Mungu ni wewe ukae katika maisha bora.
Amen.
Na ndio anasema ya kwamba ujue ya kwamba jina lake liko kwa huyo malaika.
Amen.
Ujue ya kwamba jina lake liko kwa huyo malaika.
Amen.
Kama liko kwa huyo malaika, sasa tii huyo malaika.
Yes.
Mungu amesema kwamba musikizeni huyo malaika.
Yes.
Musigairi Kenya anachosema. Musigairi venye anavyofanya.
Ndio.
Wewe sikia na ufuate, na ukifuata unapelekwa kwa baraka zako.
Amen. Yes. Amen.
Ukifuata wewe hauna kilio tena.
Yes. Yes.
Ukifuata wewe kuna mambo mazuri mbele yako.
Yes. Amen.
Hiyo maisha unaishi inabadilika leo.
Ndio.
Hiyo hali umekuwa kwa kipindi cha muda mrefu inabadilika leo hii.
Amen. Yes. Yes.
Maana umesikia malaika.
Ndio.
Maana malaika hajakuja ili akupoteze wewe.
Yes.
Amekuja awe as a catalyst, yani aharakishe wewe kufika kule Mungu anataka ufike.
Amen. Amen.
Amekuja kufacilitate wewe kufika.
Yes.
Wewe musikie huyo malaika.
Yes.
Wewe musikie huyo malaika.
Ndio.
Ukiambiwa itana, itana.
Yes.
Ukiambiwa omba, omba.
Yes.
Funga, funga.
Yes.
Muite Mungu, muite. Na wakati utafika katika eneo ya baraka yako, usiingiane na hayo hali.
Yes. Yes. Yes.
Ujue anatoa wengine kwa sababu yako.
Amen.
Wale wanatolewa ni watu wanajua miungu.
Yes.
Ni watu ambao wanaabudu masanamu. Ni watu ambao wanaabudu miungu za dunia hii.
Yes. Yes.
Ni waganga na wachawi. Ni watu wa sinagogi la giza.
Ndio.
Ni watu wanaojifanya ni wa Mungu na sio wa Mungu.
Yes. Yes.
Hao ndio Mungu anasema ukiingia huko usiingiane na wao.
Yes. Ndio. Yes.
Usiingiane na wao.
Yes.
Watakuambukiza roho za miungu zao.
Yes. Ndio.
So usiingiane na wao. Bomoa madhabahu yao ya hizo miungu zao.
Yes.
Jenga ya Mungu wako mwenye amekufikisha huko.
Amen.
Na maandiko inasema bayana kwamba Mungu aliwaambia Waisraeli kwamba kama mtamgairi huyu malaika atawasamehe.
Amen. Ndio.
Maana jina la Mungu liko ndani yake. Kumgairi malaika ni kugairi Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe unataka akupeleke mbali. So akasema bayana, msimgairi malaika, msikie kenye anachosema. Na mkisikia, haleluya, mtaingia kwa nchi ambayo alipanga
Amen. Yes. Yes.
tangia hapo mwanzo wakati wa Ibrahimu babu yenu kuwafikisha.
Yes. Amen.
Mungu atakuweka wewe unayejiona uko kwa nyumba ya 10 by 10 miaka yote umekodesha, utoke kwa hiyo hali.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Mungu afungue njia yake ya kipekee, uende kwa nyumba ya kifahari, uende uishi kule mlimani, uende uishi kule Karen, kule wadosi wanakaa, ukae na wao, usikie venye ndege wanaamuka asubuhi wanamsifu Mungu.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Hii eneo huko ni mapaka zinalia, ni eneo ya mapaka ndio zinalia, zingine zinalia kama wanyama, zingine zinalia kama watu, maana zimebebana, zimebeba miungu, zimebeba nguvu za dunia hii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huku ni umbwa ndio zinalia. Haleluya.
Amen.
Huku ni kule hata stofu ukitoa nje jirani anapita nayo, lakini kule Environment ni safi.
Amen.
Watu wanamjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanaamuka wanamwabudu Mungu pamoja na ndege.
Yes.
Wanapoamuka asubuhi, huku unaishi hakuna ndege anaweza kaa, maana hata hakuna mti.
Hakuna.
Mungu anakupeleka huko.
Amen.
Unapelekwa huko.
Amen.
Najua kuna watu hapa, watu waliwakataa kwa sababu ya hali wanapitia.
Yes. Yes.
Amen.
Na kama ulikuja ukaokoka na ukaamua kumfuata Jehova, ujue leo hii ni kwa manufaa yako.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Bwana anatuma malaika mbele yako.
Amen.
Anatuma malaika mbele yako akushughulikie wewe.
Amen. Yes.
Kuna wewe pengine wewe uko hapo, wewe ni mgonjwa, watu wamekata tamaa na wewe.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikuambie, sema amen.
Ndio. Amen.
Watu ndio wamekata tamaa na wewe.
Yes.
Jehova hajakata tamaa na wewe.
Amen.
Yeye anatuma malaika akufungulie njia, akupanulie mipaka, akuonyeshe direction.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Malaika huyu alikuwa anatangulia mbele yao, so yeye ndiye alikuwa anawapatia njia. Haleluya.
Amen.
Leo utapatiwa njia, njia ya kuelekea
Amen.
Yes.
kwenye baraka zako ziko.
Amen.
Diversion ya shetani wachana nayo.
Yes.
Mungu anakuelekeza leo kule baraka zako ziko, ili ukaweze kumwona Mungu zaidi na ushuhudie makuu yake katika maisha yako.
Ndio. Amen. Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Yes.
Malaika huyu Mungu akasema kama mtamtikia na mumtii, mimi nikiwa Mungu, hapo ni sasa 23:25, nitaondoa magonjwa yote ya Misri.
Yes.
Kwa hivyo magonjwa sio sehemu yako.
Yes.
Amen.
Mimi sijasema wala kusema ugonjwa yangu, sijui shida yangu. Hizo ni vitu za Misri.
Yes.
Ukisikia hii na ujue malaika ako mbele yako, anakufungulia njia.
Yes. Yes. Yes.
Ujue ya kwamba hata hiyo hali ambayo unaona inakuweka chini, Mungu anaiondoa.
Yes.
Maandiko inasema aje?
Amen.
Wacha nisome. Exodus 23:25. Worship the Lord your God, and his blessings will be on your food and water. I will take away sicknesses from among you, and none will miscarry or be barren in your land. I have given you a full life span. Sema amen.
Amen.
So Mungu anasema kwamba msiingiane na wale watu.
Yes.
Mkiingia kule Kanani, wacha kuingia na Wakanani
Yes.
Yes.
na Waamori na wako na miungu zao, wako na Molek, haleluya, wako na Ashera,
Yes.
Yes.
wako na Baal, wanatoa sacrifices kwa ya watoto wao kwa Molek, mambo kama hiyo. Mungu hataki hiyo.
Ndio.
Mungu anataka yeye amewasaidia, umwangalie yeye.
Ndio.
Yes.
Wacha kuangalia wale, wacha kuagiza wale, wale wanaondolewa.
Yes. Yes.
Yes.
Ukiagiza wale wanaondolewa, hata wewe utaondolewa.
Yes. Yes.
So wachana na wao, waondolewe wakienda, wewe upandwe hapo, uweze kuinuka, uweze kunawiri na kustawi.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Yes.
Amen.
In Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Pengine hata hukusoma ama ulisoma na sasa hata hakuna ajira katika taifa letu.
Yes.
Wachana na taifa.
Yes.
Angalia Jehova ako juu ya taifa.
Yes. Yes.
Yeye ako na njia.
Yes.
Kama malaika atatuma mbele yako, atakuelekeza kwa njia ya ufanisi yako.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Unaweza angalia anko akuache.
Yes.
Unaweza angalia serikali ishindwe na wewe.
Yes.
Unaweza angalia baba yako, mama yako wakuachilie.
Yes.
Wengine hawakusomeshwa. Ilipofika wewe kusoma ndio karo ziliisha. Wewe pengine pia hukusaidika kuwa na elimu, ulijaribu venye unaweza. Kuna watu si ati hawakutaka kusoma, hata hiyo darasa ulienda, mwalimu anafundisha unashika tu zero. Haleluya.
Amen.
Maana kuna somebody somewhere alikufunga wewe ndio nyota yako ising'ae. Sasa usishike masomo ndio uende mbali. Wacha nikuambie, wakati Mungu anatuma malaika, hataangalia hukusoma, hiyo inawekagwa kando.
Yes. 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 Yes.
Anatembea na wewe na anakuelekeza kule yeye anataka ufike wewe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana anakupeleka mbali.
Yes.
Wacha kuona hapa, wacha kuona kuisha.
Yes.
Wacha kuona kulemewa.
Yes.
Kuna new level Mungu anakupeleka.
Yes. Amen.
Level hii ilifika. Ni sasa malaika akiwa na neno, jina la Mungu liko ndani yake. Haleluya.
Amen.
Aongoze hao watu, awatangulie, atangulie, atengeneze barabara. Yaani wakuje sasa wakipita, yaani kilio ifike mwisho. Wamelia ya kutosha. Mimi najua umesumbuka ya kutosha, umenenwa ya kutosha, umechekwa ya kutosha.
Yes. Yes.
Saa hii nakuambia, Mungu ambaye anatuita na Mungu ambaye anatutumia, nasema leo hii atembelee maisha yako.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Wewe unayenisikiza, wewe unayenitazama, atembelee maisha yako, ibadilike instantly kuanzia sasa.
Yes. Yes. Amen.
Sasa. Amen.
Useme umemwona Bwana, useme umemwona Mungu,
Amen.
Yes.
useme kutumikia Mungu si hasara,
Yes.
Amen.
useme kuwa mtu ambaye ameokoka sio hasara.
Yes.
Amen.
Kuna wale ambao wameokoka, kunayo ile wanapokea kutoka kwa Mungu inaitwa Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia.
Yes.
Kabla malaika aingie, kabla malaika aingie,
Yes.
Ndio.
ujue ya kwamba Bwana amekupatia Roho Mtakatifu akusaidie.
Yes. Yes.
Anapokusaidia, do whatever is good.
Yes. Yes.
Fanya kenye ambacho ni cha muhimu na ni cha ambayo ni mzuri, yenye itatuma umuone Mungu.
Yes. Yes.
Na ukifanya vile, hakika huyo Mungu anakupeleka another level.
Amen.
Anakupeleka another level.
Amen.
Anakufikisha kule watu hawangekufikisha.
Yes.
Amesema kwamba kama mtasikia malaika, baraka zangu zitakuwa juu yenu.
Yes.
Baraka za Mungu zikiwa juu yako, hata kama watu wanaweza kukupinga, bado utabarikiwa tu, bado utainuliwa tu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Say amen.
Amen.
Hata wakupinge kwenye kazi, bado utabarikiwa tu.
Yes. Yes.
Danieli alikuwa kwenye kazi Babeli, na alipokuwa anafanya kazi bado Mungu alimpatia tu favor. Hata kama wako katika nchi ya wenyewe, bado alikubalika tu, bado alielezeka tu.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bado watu walimuelewa tu, mfalme akamuelewa, akasujua ya kwamba huyu he has exceptional qualities. Na ndio ninasema atauwekwe kwenye shimo gani, bado baraka za Mungu zikiwa ndani yako utachomoka tu, utachomoka tu.
Yes. Amen. Amen.
Nyota yako itang'aa tu, nyota yako itaonekana tu, haiwezi zimika.
Amen. Yes. Yes.
Hata wajaribu kuizima, bado itawaweza.
Yes.
Wewe itang'aa yako na uweze kuendelea.
Amen. Yes.
Mungu akasema baraka zangu zitakuwa juu yenu, na akasema jambo lingine ya kwamba nitaondoa magonjwa ya Misri miongoni mwenu.
Yes.
Ni kusema ugonjwa sio sehemu yako.
Ndio.
Kama leo hii utakubali kusikia malaika na malaika tangulie mbele, magonjwa ambayo yanakupinga, ile inataka kukumaliza, Bwana anaiondoa, Bwana anaiondoa, Bwana anaiondoa.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Iwe ni saratani, iwe ni ukimwi, iwe ni roho gani ya ugonjwa, hata zingine hazina majina,
Yes. Yes. Yes.
Ndio.
Bwana anaziondoa.
Yes.
Anaziondoa.
Hata kama ni tauni, hata kama ni malaria, hata kama ni ugonjwa wa kipindupindu.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana anaziondoa,
Amen.
Ondoka.
maana wewe umesikia malaika, na malaika ameko mbele yako, amekutangulia akutengenezee barabara.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Hawezi tengenezea wewe barabara kama wewe unaisha.
Yes.
Unatengenezewa barabara, maana ana expect utembee kwa hiyo barabara.
Yes.
Amen.
Barabara yenye inatengenezwa ni wewe utatembea.
Yes.
Kwa hivyo anza kuambia hiyo ugonjwa bye bye.
Yes. Yes.
Anza kuiambia bye bye, ianze kuondoka hiyo pepo ya hiyo ugonjwa.
Bye bye. Yes. Yes.
Hiyo ni ya Misri, irudi Misri.
Ndio. Irudi.
Unaelekea Kanani, unaelekea Kanani, unaelekea Kanani, unaelekea Kanani,
Yes. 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 Amen.
Amen.
unaelekea Kanani wewe
Ndio.
Yes.
pendwa, unaelekea Kanani.
Yes.
Yes.
Maandiko inasema mimi nitakuwa adui wa maadui wako.
Amen.
Hakuna angel on earth. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukiwa duniani hii, wewe ni mtu tu, ulizaliwa na mwanadamu mwenzako.
Yes.
Lazima kuna mule anakupinga.
Yes.
And that is why unapata hata kanisani unapata mwingine akisikia pastor amesema Anyango barikiwa, mwingine anasema Haleluya.
Amen.
Roho yake inanuna. Na mwingine atajifanya tu amen na mdomo, Roho yake inasema sio baraka iwe diverted kwangu, sio baraka ingine ikujia, kwani ni yeye tu. Na hapo ndio unapata kuna pepo ingine hiyo inatembeanga. Hata mtu akitoa ushuhuda unapata kila kitu inaenda off. Wacha nikuambie, utatoa ushuhuda, wale wanakuongea, wale wanaokora roho chafu ndani zao zinawarudia wao.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utatoa ushuhuda, baraka zikuje zaidi, badala zipotee.
Yes.
Mpaka hata wewe unajua unasema hey, venye nimetoa ushuhuda, hey, mambo itakuwa mbaya. Wacha nikwambie, kuanzia leo malaika ametangulia, ako mbele, atamemena, atamenyana na hiyo pepo inataka kukuzuia kushukuru Mungu na kuabudu Mungu.
Yes. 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 Yes.
Maana Mungu anasema mkiniabudu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anangojea kuabudiwa.
Yes.
Wakati tunashuhudia ukuu wake, ni maabudu tunampatia.
Yes. Yes.
Wakati tunamuimbia, tunasema hakuna kama yeye, ni maabudu tunampatia, na baraka zake zitakuwa juu yetu.
Yes. Yes. Yes.
Pokea hizo baraka leo.
Yes.
Amen.
Yule atainuka kuwa adui wako mpaka wakati mwingine unajua leo hii mishale yake inamrudia, mishale yake inamrudia, mishale yake inamrudia, na wewe unafunguliwa, na wewe unafunguliwa.
Yes. Amen. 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 Yes.
Natangaza leo hii kwamba maisha yenu haitasalia kuwa hivyo tena.
Yes. Yes. Yes.
Bwana ameingia na anaibadilisha leo, anaibadilisha sasa, na unaenda kumwona Bwana.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Malaika huyo ambaye ametumwa ili atangulie mbele, hajatumwa atengeneze barabara akose wa kulitembelea.
Yes. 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 Yes.
Wewe ndio Mungu anangojea utembelee hiyo barabara, si utembelee hiyo barabara mpaka Mungu akuweke kule anataka uweke.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Ufikishwe kule Mungu anataka ufikie.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na unajua Mungu hawezi taka ufike tu hapa hapa, anataka ufike juu ndiye ajulikane yeye ni Jehova, ndiye ajulikane yeye ni Mungu, ndiye ajulikane anaweza, aliweza ndani ya maisha yako.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Pokea hiyo baraka, pokea hiyo neema, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa katika
Amen. Yes. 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 Jina la Yesu Kristo of Nazareth.
Katika jina la Yesu Kristo.
God bless you so much.
Amen.
Amen.
Umelisikia neno la Bwana. Ndio Mungu akutembelee na akutumie malaika atangulie. Lazima upate kuwa wa kujuana na yeye. Ni heri utambue yeye na umjuane na yeye. Hautamjua kama hujakubali mwanae Kristo mwenye alikufa kwa sababu ya dhambi zetu aingie ndani yako. So ni vyema uokoke. Ulio hapo unanisikiza, kama umependa kuokoka sasa, basi rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Basi umekwisha okoka, enda kanisani na Mungu atakutembelea na atatuma malaika kufungulie njia, na utabarikiwa, utabarikiwa na uzao wako, na utakuwa wa kuishi maisha marefu, na hautakuwa wa kuwa na utasa tena. Kama venye Mungu amesema, Waisraeli kama wangesikia malaika hawangekuwa na utasa na wataishi maisha to the fullest. May you live to your fullest in the name of Jesus. Sasa nataka tutoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Toa sadaka lako niombee, ndio uweze kuzidi kutupata katika mtandao huu, na Mungu atakubariki. Unapotoa toleo yako, tumia nambari hii 0798204814. Pia unaweza nipigia simu uwasiliane na mimi na Mungu atakubariki sana. Sasa toa ukiwa nyumbani, inua simu yako ya rununu juu na niombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanaotoa ili watumishi wako waweze kueneza Injili, wainue, wabariki, watumie malaika wa kuwafungulia njia mbele yao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. God bless you so much. Tuko Kisumu, Kondele, Car Wash, Kibos Road. Ukiwa town chukua gari namba 7 itakufikisha mwisho. Namba 7 ni Car Wash stage. Hapo mbele kidogo kuna Migosi Police Station. Mbele ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tumekukaribisha kwa ibada zetu. Karibu sana na Mungu akutende mema. Tuko every Tuesday and Wednesday saa 1 mpaka saa 3 kwa sababu ya wale wanaenda kazi, ndio tuwa release waende kazi. Pia Sunday tunaanza saa 1 mpaka saa 6. It's all inclusive service. Kuja ututembelee na Mungu atakubariki. Najua ya kwamba hata wewe utakuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 8 tarehe 20 tuko na siku ya vijana yetu kufanya kazi ya Mungu. Watafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka wamalize, isipokuwa tu sehemu ya kuombea watu. Kuja wale watatia fora tutawatuza. Karibu katika hiyo ibada, itakuwa ni ibada special na maalum. Tunaifanya every year ndio tuwe tunanurture another generation which will take over from our generation. Come and we shall be a blessing unto you. Shalom, shalom. Tukutane wiki ijayo. God bless you.